Shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa nyumbani Tanzania. Dakika 90 Simba alipata ushindi wa goli 1-0. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na kusema licha ya kwamba kwenye mchezo wa jana kuna baadhi ya maeneo ambayo wameona bado hayapo sawa na wanahitaji kuweza kuongeza nguvu zaidi kuelekea michezo mingine ya mbeleni, lakini ni furaha kwa wana Simba kwa kuwa mchezo wa kwanza wamefanikiwa kupata alama moja. Amesema mpira wa miguu ni mpira ambao una matokeo mengi, lakini pia mpira wa miguu ni mchezo ambao hauwezi ukautabiri kabla ya kufika kwenye pitch. Ametuma kijembe pia kwa wananchi Young Africans ambao walizungumza mambo mengi kabla ya kufika kwenye mchezo wa kwanza, lakini kilichowakuta mpaka sasa wanaongoza kundi kuanzia chini.
Nafasi nyingi lazima ukose nyingi. Huwezi kutengeneza nafasi nyingi na ukafunga nyingi. Hii sio basketball au sio netball. Kwa maana kwamba timu kucheza na kutengeneza nafasi ni jambo moja, kuscore ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana nimesema imeonekana kwamba kuna mapungufu na washabiki waliokuja kuona mchezo leo, hata waliokuwa nje hapa wanaweza kuwa hawajafurahi sana, lakini tunachofurahia sisi kwamba tumepata ushindi. Hiyo ni kawaida ya Simba. Hiyo ni kawaida ya Simba kwamba katika mechi za kimataifa hata mechi za ndani huwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutajipanga nalo. Tunatumaini kwamba kama nilivyosema, benchi la ufundi litafanya marekebisho ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zinazofuata. Sio mechi tunayoenda kucheza huko tu. Tutakuja kucheza mechi nyingine tena hapa baada ya mechi ya Algeria, na tunaamini tutafanya vizuri. Huu ni mwanzo. Kama tutakumbuka hata kwenye mashindano yaliyopita tulianza vibaya, kwa maana tulipoteza mechi hapa hapa nyumbani, lakini safari hii tumeanza kwa kupata ushindi. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida katika mpira. Mpira huwezi ukafanya prediction yako wewe kwa sababu hujafika kwenye pitch. Unajua ni jambo la ajabu, na nyinyi waandishi huwa hamuulizi. Mtu anakuambia matokeo ya mchezo kabla hujacheza. Matokeo yake leo wanaendesha kundi kutokea chini. Asanteni sana.
Tumesikia kile ambacho amekizungumza mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu akiwa na furaha baada ya ushindi wa klabu yake, ushindi wa goli 1-0 na kuwafanya wawe kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu, msimamo wa kundi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ligi tena hatari kweli kweli. Bwana, jana tumeshuhudia wapinzani pia ambao watakwenda kukutana na Simba Sports Club wakitakata. Hapa nawazungumzia St Constantine ambaye naye alipata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo kinachowatofautisha kumfanya Simba kuwa kwenye nafasi ya pili ni alphabet, ama sio eh? Lakini kile ambacho amekizungumza mwenyekiti hapa kwamba licha ya kwamba wamepata ushindi, baadhi ya mashabiki ambao walijitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa, kuna namna hawajafurahishwa sana na 100% za performance kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini anaamini kwa mwanzo mwema ambao wameupata nyumbani, basi unaleta picha nzuri kuelekea michezo ya mbeleni kwenye hatua hii ya makundi kombe la shirikisho Afrika msimu huu.
Kwa performance ambayo Simba wameionyesha, nafikiri cha kwanza ni timu kuweza kupata matokeo kwa maana ya kuvuna alama tatu. Hilo ndo lengo namba moja la timu yoyote ambayo inakwenda kwenye pitch kwa ajili ya mchezo. Na of course ni kitu ambacho Simba wamekifanya kwa maana wamevuna alama tatu za mchezo. Na hayo mambo mengine ambayo yaliyobaki kwa maana ya performance ya timu, kwanza huwezi kucheza vizuri kila siku kwa sababu ukiangalia Simba msimu huu toka umeanza, ni timu ambayo wamekuwa na walau wa wastani wa kuwa na performance nzuri katika kila mchezo, na mara nyingi wamekuwa wakianza wakipata matokeo ya magoli mawili plus, kwa maana ya kwamba mechi nyingi Simba ameshinda 3, 4 bila, 3 bila, 2 bila. Sasa kama ambavyo nimesema, kwenye mechi hauwezi ukacheza vizuri kila siku. Simba jana, yes, wameshinda ushindi wa goli 1-0, lakini kuna kasoro za kimsingi ambazo ni lazima mwalimu ajue namna gani ambavyo anaweza akaziondoa kuelekea kwenye mechi nyingine zinazofuata. Kwa mfano jana kasoro kubwa ilikuwa ni namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza vibaya kuanzia kwenye nusu ya mpinzani kwenda mbele. Ukiangalia kwenye mfano kwenye block ya katikati mwa uwanja, kwa maana eneo la kiungo, Simba jana kulikuwa na changamoto ya kupoteza pasi nyingi, kina pasi nyingi. Ngoma, kuna muda tulikuwa tunamuona anapoteza mipira kirahisi. Kuna muda pia tulikuwa tunamuona Deborah Fernandez Alikuwa anapoteza pia pasi kirahisi, na hiyo ilikuwa inachangia kwa kiasi kikubwa kuzikatisha plays za Simba kuelekea kwenye nusu ya, I mean, kwenye robo yao ya mwisho ya uwanja, na ni kama ilikuwa pia faida kwa FC Bravos, kwa sababu Bravos once walipokuwa wanapata au wanapopokonya au kushinda mipira ambayo Simba walikuwa wanaipoteza kirahisi, ilikuwa inawapa pia na wao urahisi wa kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaanza kucreate plays zao kutokea hasa kwenye maeneo ya katikati ambayo Simba alikuwa anapoteza pasi au mipira kirahisi. Lakini mara nyingi tumeona Simba wakiwa wanacheza huwa wanakaa kwenye muundo wa wawili wawili sita, kwa maana ya kwamba Simba mara nyingi wakiwa wanakushambulia utamuona Mohamed Hussein juu, Kapombe juu, and then kwenye easy inside channel pamoja na half spaces unaona wachezaji wafuatao. Mara nyingi utamuona Jean Charles Ahoua, utamuona Joshua Mutale, utamuona labda Leonel Ateba, labda na Kibu Dennis, ambao kwa jana ni kama waliendelea kucheza hivyo kwenye huo huo muundo, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni namna gani ambavyo walikuwa wanaweza kuwa na ufanisi wa matendo, kwa maana ya kwamba hata kama pasi ilikuwa inapatikana sahihi ya kumfanya mshambuliaji au kuwafanya wachezaji hao niliowataja kuweza kupata mazingira ya kufunga, bado ulikuwa unaona kulikuwa hakuna ufanisi wa matendo. Jean Charles Ahoua kuna muda alikuwa analeta utoto mwingi, lakini Kibu Dennis kuna muda ulikuwa unamuona ile hand product yake, yani lile pigo lake la mwisho ilikuwa lina changamoto. Kuna muda pia Chasambi, yes, alikuwa anafanya kazi nzuri, lakini kuna muda alikuwa anatembea sana na mpira, kitu ambacho kilikuwa kinawarahisishia pia FC Bravo kuona namna gani ambavyo wanaweza kumpress kirahisi. Kwa hiyo in terms of performance, Simba hawakuonyesha ile standard yao ambayo tumekuwa tukiizoea, kwa sababu Simba mara nyingi huwa wana possess sana, kitu ambacho of course walikifanya jana, lakini huwa wana kasi nzuri ya mchezo na mara nyingi huwa wanatengeneza nafasi na wastani wao wa kuziconvert huwa mara nyingi unakuwa mkubwa, lakini kwa jana wastani wa kuziconvert nafasi na kuwa na usahihi wa matendo kwenye nusu ya mpinzani nafikiri hawakufanya kwa 100%. And that's ni football iko hivyo kwamba hauwezi kucheza vizuri kila siku. Kwa hiyo kwa picha kubwa nafikiri Fadlu atakuwa sasa hivi amekaa na kuona namna gani ambavyo anaweza akawa amefanya tathmini ya timu na kuona nini ambacho anaweza akakipunguza, nini ambacho anaweza akakiongeza kwenye timu, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba timu yake inakuwa na performance nzuri kwenye michezo inayofuata.
Sawa, huo ndio uchambuzi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu baada ya kupata ushindi wa kwanza kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya FC Bravo. Na kituo kinachofuata ni safari ya pale nchini Algeria. Ameulizwa pia maandalizi yako vipi, akazungumza kwamba baada ya kuona kile ambacho kimejiri jana, basi kuna namna ambavyo wanapaswa kuboresha na kuongeza ufanisi zaidi kuelekea michezo ya mbeleni pamoja pia na michezo mingine ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu 2024 2025. Tuondoke.